Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi kingine cha leo ambacho ni neno la siku. Mimi ni mchungaji yule yule wa kipindi hiki ambacho somo lililopita nilisema na ninyi. Naitwa Mchungaji Solomon Elias Lukumayi wa kanisa la Gilgal, na kwa neema ya Mungu mimi ni askofu wa makanisa hayo kwa jimbo la Mwanza. Kipindi kilichopita, wasikilizaji wangu, tulikuwa tunaangalia kwa habari ya ibada. Nimewaambia mwanzoni kwamba mimi ni mwalimu wa Roho Mtakatifu, lakini katika mafundisho ya Roho Mtakatifu kuna kipengele kinachoitwa ibada, na tulisoma katika kile kitabu cha Yohana mlango ule wa 4 mstari wa 23 mpaka wa 24. Nafikiri tuliishia pale kwenye kanuni tatu za ibada ambayo niliwaambia waabudu halisi, lakini pia katika roho na katika kweli. Leo tutaangalia kwa habari ya kile kinachotokea watu wanapo au watumishi au waabudu halisi wanapofanya ibada halisi. Nini kinachotokea katika maisha yao? Nini kinachotokea watu au kanisa linapofanya ibada halisi? Moja, kinachotokea ni kwamba Mungu anaahidi kuwa pamoja nao. Mungu anaahidi kuwa pamoja nao na kuwa na shirika wa karibu sana pamoja nao. Tutasoma kitabu kile cha Mathayo 18, Mathayo 18 mstari wa 20. Mathayo 18 mstari wa 20. Nasoma katika kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 20. Biblia inasema mstari wa 20, Biblia inasema kwamba kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo pamoja nao katikati yao. Hili sio neno la kawaida, lakini mara nyingi wengi wanalijua ili andiko, wanalijua na mara nyingi tunalisema mara nyingi tunalizungumza mara nyingi. Lakini hebu leo tuangalie kwa upana zaidi kile kitendo cha Mungu kusema kwamba mimi niko pamoja nao, maana yake nini? Maana yake nini? Je, ni kila tu kutaja jina la Yesu Mungu yupo pale? Au je, ni kila tu watu wanakutana kwamba wamekuja kwenye ibada basi Mungu yuko pale? Hapana. Maana yake ni kwamba wale wanaokutana wawe ni waabuduo halisi. Wawe ni waabuduo halisi. Watu wakiwa waabuduo halisi, wakikutana pamoja kuabudu, Mungu yuko hapo. Kwa hiyo kumbe tunapofanya ibada ya kweli, tunapofanya ibada halisi, Mungu yuko hapo. Hilo ndio jambo la msingi. Ndio jambo la msingi ambalo tunatakiwa tuliangalie kwamba Mungu yupo hapo. Na haijalishi kwamba ni wapi hapo ambapo mnapofanya ibada. Mkiwa watatu, mkiwa wawili, mkiwa wanne, mkiwa watano, mkiwa wangapi, ibada inaweza ikafanyika na mbingu zikapokea ile ibada, au mbingu zikaridhia ile ibada. Ibada ile ikafanyika na ikawa ni ibada ambayo inafanyika. Kwenye kitabu cha Ufunuo Biblia inasema hivi ya kwamba maombi ya watakatifu ni manukato mbele za Mungu. Maombi yanafanyika hata watu wanapofanya ibada, wanafanya na ibada, wanafanya na maombi. Kwa hiyo wanapokuwa wanafanya hayo yote, manukato yanaonekana mbinguni, harufu inapanda juu. Mungu anafurahia kwamba watu wapo, lakini pia Mungu anaahidi kuwepo hapo mlipo. Nini maana yake? Nizungumze kwa eneo la kanisa. Mfano, tupo kanisani tunafanya ibada. Mungu akishuka, huwa Mungu akishuka akija katikati ya watu, Mungu huwa ni mweza wa yote.
Mahali hapo hapata bakia hivyo. Kama kuna mapepo yatakimbia, kama kuna magonjwa yatakimbia, kama kuna wenye mahitaji watapokea mahitaji, kwa sababu Mungu amekuja, kwa sababu Mungu yupo hapo. Watu wanapofanya ibada, na makanisa mengi ambayo wanalijua hili, utawaona hawahangaiki na mambo ya kuzungumza sana, kusema sana kwamba sijui hapa utafunguliwa, sijui hapa utafanyiwa ukombozi, sijui utafanyiwa nini. Watu wakifanya ibada halisi, katikati ya ibada Mungu anashuka, atawafungua. Mungu atawafungua watu mwenyewe, na watu watafunguliwa. Hata wale tusiowaona kwamba walikuwa na matatizo watafunguliwa, kwa sababu Mungu amekuja hapo. Ndio faida ya kufanya ibada halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio faida ya kufanya ibada halisi. Ibada halisi humfanya Mungu kuwepo hapo. Ibada halisi humfanya Mungu kuwa katikati yetu. Ibada halisi hufanya Mungu kuwajibika au kubeba mizigo yetu. Ibada halisi hufanya Mungu kuchukua yale madhaifu yetu, kwa sababu amekuja. Na sisi watumishi wa Mungu tunaohubiri, tunaofahamu hili, wala hatuna haja ya kujitutumua kusema kwamba sijui mimi nina upako, sijui nina nini. Hapana. Tunapofanya ibada ya kweli, Mungu hushuka. Na haijalishi wewe ni mtu wa namna gani, haijalishi kwamba wewe ni wa viwango vipi, ili mradi ibada halisi imefanyika, Mungu lazima ashuke. Hata kwenye mikutano watu wakimwabudu kweli, Mungu katika uhalisia wake anashuka, anafanya mambo makubwa, anatuponya, anabeba mizigo yetu, mapepo yanatoweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuangalie tena kuhusiana na hili Mungu kuwa ndani karibu, kitabu cha Ufunuo mlango wa 3, mstari wa 20. Biblia inasema kwamba tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Mtu akifungua mlango. Waliosikiliza kwenye kipindi kile cha kwanza, nilisema kwamba tunapofanya ibada halisi, maana yake ni kwamba tunaingia katika ulimwengu wa roho. Na ili tuingie katika ulimwengu wa roho, nimesema ni tendo la imani ambalo tunafungua mlango. Ili tuweze kuingia kwenda upande wa pili katika ulimwengu wa roho, lazima tufungue mlango. Na nimesema kwenye kipindi cha pili, nimesema kufungua mlango maana yake ni kufungua moyo wako, kufungua roho yako. Utakapoingia katika ulimwengu wa roho, ndipo neno hili linafanyika kwamba yeye anakuja, anakuja, ataingia ndani mwetu. Nisome, anasema tazama nami nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake. Biblia inasema nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Maana yake ni kwamba tunapokuwa tumeingia katika ulimwengu wa roho, tumefungua roho zetu, tumemkaribia yeye, yeye atashuka, atakuwa pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni faida mojawapo au kile kinachotokea baada ya watu kufanya ibada ya kweli. Jambo la pili, Mungu anaahidi kufunika watu wake kwa utukufu wake. Watu wanapofanya ibada, Mungu anafunika watu wake katika utukufu. Na ndio maana mapepo hayawezi kustahimili kukaa katika ibada hiyo. Ndio maana magonjwa hayawezi kustahimili kuendelea kukaa hapo. Ndio maana tabu na mahangaiko yanakuwa yametwaliwa, kwa sababu Mungu ametufunika katika utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie kwenye kitabu cha Petro wa kwanza, mlango ule wa 3, sorry. Mlango wa 4. Petro wa kwanza mlango wa 4 Mlango wa 4 mstari wa 14. Biblia inasema 4 Petro, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 4 mstari wa 14. Biblia inasema mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Wacha watu walaumu. Unajua tunapokuwa tuko katika maisha ya duniani, watu wanabeza kwa jinsi wawezavyo wanavyoweza kufanya, lakini mtu aabudue halisi, utukufu wa Mungu umemfunika. Utukufu wa Mungu umemfunika. Na utukufu ukiwa wa Mungu utakufunika, utabaki na amani tele, utabaki na utoshelevu, utabaki na uzima, utabaki na usalama, utabaki na neema ya Mungu ikiwa pamoja na wewe. Hiyo ndiyo faida au kinachotokea baada ya kuwa mwabuduo halisi. Twende tena kwenye kitabu cha Kutoka. Tukaangalie kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka mlango wa 40. Mlango wa 40. Tuangalie mlango wa 40, tuone mlango wa 40 mstari wa 30 wa 35. Kutoka mlango wa 40 mstari wa 35 unasema, wala Musa hakuweza kuliingia hema la kukutania kwa sababu ile wingu lilikaa juu yake, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo au andiko tulilolisoma ni maandiko yanayotuonyesha jinsi Mungu ambavyo alikuwa anatenda ndani ya taifa la Israeli. Kuna nyakati ambapo Mungu alimwambia Musa waandae watu kwa sababu kesho nakuja kukutana na watu. Na watu walijiandaa, walijitakasa. Sasa kule kujitakasa kwa Agano la Kale ndio hicho ambacho mimi nachosema, nilikuwa nasema huko mbele kwamba kuingia katika ulimwengu wa roho. Kuingia katika ulimwengu wa roho. Agano la Kale walijitakasa, walifua nguo zao, waliokuwa na dhambi waliziungama dhambi zao, walijisafisha vizuri, wakawa tayari kumsubiri Bwana. Na walipoingia katika masinagogi yao, walipokuwa wakiendelea na ibada, utukufu wa Mungu ulishuka kwa ukubwa. Na hata Biblia inasema hivi ya kwamba hata watu hawakuweza kufanya tena kitu kingine chochote kwa sababu utukufu wa Mungu ulijaza nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Utukufu wa Mungu ulijaza nyumba. Nini kinachotokea utukufu unapotokea? Vitu vyote ambavyo ni vibaya vinateketezwa na Mungu. Ndio nimekuambia mwanzoni kwamba utukufu wa Mungu unapotufunika, utukufu wa Mungu unapokuwepo katikati ya watu wanaoabudu, shida zao zinabebwa na Mungu, taabu zao zinabebwa na Mungu. Na hata kwa wahubiri ambao wana experience na jambo hili wanalifahamu kwamba wakati wanafanya ibada ya kweli, kanisa linapofanya ibada ya kweli, utaona Roho Mtakatifu anaanza kuwahudumia watu mbalimbali. Huyu anahudumiwa, alikuwa mgonjwa, anapona. Unaona huyu huyu anapokea, watu wanaanza kuomba, kila mmoja kwa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anawaongoza. Mungu anawaponya hata bila wewe mwenyewe kusema kwamba anaenda kuweka mkono, kwa sababu utukufu wa Mungu umeshuka juu ya watu na ukawafunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utukufu wa Mungu ni mzuri sana. Nafurahi sana nikiona jambo hili, kwa sababu ni jambo ambalo naliona kwenye ibada mara zote au mara nyingi ninapofanya ibada. Naona utukufu wa Mungu ukishuka, Mungu anawahudumia watu. Mimi nabaki katika kulia tu na kudondosha machozi kuona jinsi Mungu ambavyo anawahudumia watu. Hata wale ambao sikudhani kwamba walikuwa na tatizo, hata wale ambao sikudhani kwamba walikuwa na mambo ambayo yanawasumbua, lakini niliona Mungu akiwafungua kwa namna ya pekee. Nakumbuka siku moja tulifanya ibada moja hapa kanisani, na katika ile ibada nilimuona Roho Mtakatifu akifanya katika kiwango cha hali ya juu, kwa sababu kuna kabinti moja ambayo yule binti Alikuwa ni binti ambaye ni mshirika, ni mtoto wa mshirika wa hapa kanisani kwa muda mrefu. Na mara nyingi sijajua kwamba hajawahi kukutana na ibada kama ile ambayo ilikuwa ni ya ajabu sana. Ilikuwa na nguvu ya Mungu, ilikuwa na uwepo na utukufu wa Mungu ulikuwa umejaza katika nyumba. Niliona amedondoka chini, nikashangaa, mbona kama huyu mtoto huwa hana mapepo? Huwa anakuja kanisani mara nyingi, lakini sijawahi kugundua kwamba ana mapepo. Lakini alipodondoka chini, nikasikia anapiga kelele, anasema hata soma, hata soma, hata soma, hata soma. Huyu mtoto anasema hivyo. Wakati alipokuwa anasema hivyo, baadaye nikamwekea mkono akafunguliwa, nikamuuliza swali, ulikuwa unasema hivi, kwa nini ulikuwa unasema hivyo? Akasema, nilikuwa nasikia watu wananiambia kwamba hautasoma na wamenizuia ili nisisome. Baadaye nikafuatilia historia ya huyu mtoto kwa wazazi wake. Wazazi wake wakasema ni kweli kwamba huwa anapata shida katika kusoma. Hata akiwa shuleni, wengine wakiwa wanasoma, yeye anaweza akawa anasinzia tu. Wakati wa mtihani, mtihani umefika, unakuta kwamba anafanya vibaya kwa sababu hana ule muda mzuri wa kuandaa kujifunza, hana huo muda. Si tu hana, hata kama akiwa na muda, lakini bado zile nguvu za giza zinamshambulia katika hilo. Hatukujua. Wazazi wanao hawakujua, hawakuelewa hilo kwamba zile zilikuwa ni nguvu za giza zilikuwa zinamsumbua ili asisome. Lakini siku hiyo katika uwepo na utukufu wa Mungu, Mungu akamfungua mwenyewe hata bila sisi kuhusika. Hiyo ndio faida ya kufanya ibada ya kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu ni waombe niseme hivi ya kwamba Mkristo ambaye ni Mkristo, mtumishi wa Mungu ambaye ni mtumishi wa Mungu anapaswa kukubali kuliongoza kanisa kuingia katika ibada ya kweli. Haleluya. Naomba niingie kipengele kingine ambacho naomba nitamalizia hapo. Nitamalizia hapo katika kipindi hichi, nitamalizia hapo. Jambo la tatu kinachotokea baada ya watu kufanya ibada ya kweli ni kwamba watu wanajazwa upya. Wanajazwa upya. Wanajazwa upya Roho Mtakatifu na wanapokea ujasiri. Hili nimeliona katika ibada mara nyingi tunapofanya ibada kwamba ule utukufu wa Mungu unaposhuka, watu wanaendelea kububujika katika roho. Unaona watu wanaomba kwa nguvu, watu wananena, wengine wanatabiri, kwa sababu uwepo wa Mungu umeshuka katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile tunavyoona katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume, naomba tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume tuone hapa anatuambia nini au anatudokeza nini. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 4 mstari wa 31. Matendo ya Mitume mlango wa 4, mlango wa 4 mstari wa 31 anasema, hata walipokwisha kumuomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Naomba nirudie mstari wa 31, kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 31 anasema, hata walipokwisha kumuomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Kuna neno hili limezungumzwa hapa, pakatikiswa. Palitikiswa na nini? Palitikiswa na utukufu na uwepo mkubwa wa Mungu. Watu walikuwa kwenye ibada. Tunaona hapa Biblia inasema watu walipokuwa wakiomba, watu walikuwa kwenye ibada, utukufu wa Mungu ulijaa. Utukufu wa Mungu ulipojaa, watu wakajazwa Roho Mtakatifu. Watu walipojazwa Roho Mtakatifu wakalinena neno la Mungu kwa ujasiri, kwa sababu walikuwa na nguvu ya Mungu. Haleluya. Mungu awabariki sana. Naomba niishie hapa kwa siku ya leo. Tutakapokutana tena wakati mwingine, watumishi wa Mungu, tutaendelea kujifunza kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Naomba niombe tena.
Baba yetu katika jina la Yesu, nakushukuru kwa watu ambao Bwana utawajalia kusikiliza kipindi hiki na kusihi Roho Mtakatifu, embu Mungu waguse kwa namna ya pekee, waguse kwa namna ya pekee, wape neema ya kufanya ibada, wape neema ya kukujua, wape neema ya kuona uwepo wako na neema na udhihirisho wako uliotukuka katika jina la Yesu. Naomba neema ya Mungu iwe pamoja nao kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naitwa Mchungaji Solomon Elias Lukumayi wa kanisa la Gilgal, askofu wa jimbo la Mwanza. Napatikana hapa Igoma. Kwa mawasiliano yangu, namba yangu ya simu ya Voda 0756 33 91 18. Mbarikiwe sana, asante.
Hii ni habari njema. Promover TV inakualika ewe mtumishi wa Mungu ambaye ungependa kutoa ushuhuda au mahubiri ili kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Wakati ni sasa. Promover TV itakurusha hewani bure katika vipindi vyake vya neno la siku, mkate wa siku, kutoka ibadani, wito wangu na ushuhuda. Nafasi hii ni kwa watumishi wa Mungu wa kweli. Basi wasiliana nasi kwa namba 0766294335 au 0784074462. Fursa hii
Si ya kuikosa.